Mtazamaji wa CMB Bright TV, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Kona za Kitaa, kipindi ambacho tunapata fursa ya kuongea mambo mawili matatu dhidi ya wafanyabiashara na wajasiriamali. Na siku ya leo bana, imempendeza Mungu, tupo ndani ya eneo fulani hivi, maeneo ya Mbagala rangi tatu. Kama jinsi unavyoona wafanyabiashara na wajasiriamali wanaendelea kufanya shughuli zao, lakini pia hali ya hewa ni shwari, kuna mawingu kiasi, lakini mvua ni nyingi kama jinsi unavyoona. Okay, mezani siku ya leo tunayo mada inayosema ya kwamba je, mikopo kwa wajasiriamali na wafanyabiashara inawafanya kuinuka kiuchumi au inaendelea kuongeza msongamano wa bajeti ya matumizi yao? Twende tukasikilize wafanyabiashara wao wana maoni gani kupitia mada hii, lakini pia na wewe mtazamaji usiache kusubscribe, like, share na comment. Comment zako pitia hapo chini nasi tutazipitia. Andika comment yako hapo, twende pamoja, ungana na mimi nayoletea kipindi hiki ni Simba Jike. Twende. Mambo vipi?
Poa vipi?
Mzima?
Kama kawaida.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Sadamu Abasi.
Sadam Abasi. Mahali hapo unajishughulisha na biashara gani?
Nauza nyanya.
Unauza nyanya.
Eh.
Una muda gani tangu umeanza biashara hii?
Muda kidogo kama miaka 5 sasa hivi.
Una miaka 5.
Eh.
Adamu, umewahi kukopa, yaani kuapply mikopo sehemu yote kwa ajili ya biashara yako?
Bado ila na ndo na process hiyo.
Una process hiyo.
Eh.
Sawa, mimi na swali. Kwamba mikopo ina mikopo kwa wafanyabiashara au wajasiriamali inafanya wafanyabiashara kuinuka kiuchumi au inaongezea yani msongamano wa bajeti zao,
Yeah. Kwa asilimia nyingi inakuwaga inawainua.
inawainua?
Eh. Tunashukuru kwa ambao washawahi kukopa, tumeona makibao tu waliochukua wamefanikiwa, ila baadhi kama kuna lolote wapo, ila sema sio sana.
Kuna mtu fulani hivi tetezi za chini chini kwamba anasema ni ukikopa unakuwa na pressure, mikopo inakupa moyo wako, kwani uko na pressure unakuwa unakosa amani kwa ajili ya yale madeni. Wewe unaisemaje hiyo?
Sio kweli. Kikubwa kujiamini. Kama ushachukua hela mkopo, ina maana kwamba kabisa unajua kwamba hii pesa niliyochukua ya mkopo, kama umechukua milioni, unakuwa makini kwenye biashara zako. Kwa sasa kama ukiwa na mambo mengi, lazima utakuja kuteleza kama hivyo. Na usipende sana kuiwazia mkopo. Wewe ukishachukua jiamini, fanya biashara, mbona utarejesha mdogo mdogo na kila kitu kitakaa sawa.
Okay, manake wafanyabiashara ambao wanajihusisha kwenye mikopo waendelee kufanya hivyo, watatoboa.
Na hapa nini na hata nasema hivyo yani. Uendelee kushughulika na mikopo kama na hivyo inapotokea chance ya kuja kutukopesha tuchukue.
Asante sana Adamu.
Asante.
Biashara njema. Haya, okay. Habari.
Safi tu.
Habari ya kazi.
Salama.
Sisi ni CMB Bright TV, sijui unaitwa nani?
Jina langu naitwa Rajabu Hamdani.
Mr. Rajabu, mahali hapo unajishughulisha na biashara gani?
Mimi najishughulisha na biashara ndogo ndogo kama mnavyoziona.
Okay, una pilipili, una viungo.
Kuna pilipili, kuna viungo, ndimu za maji hapo, karanga za kusaga, ukwaju.
Sawa, sasa Mr. umesema nani?
Rajabu.
Mr. Rajabu, tunayo mada mezani inasema ya kwamba mikopo kwa wajasiriamali na wafanyabiashara inawasaidia kuinuka kiuchumi au inawaongezea tu yani mlundikano wa bajeti zao.
Inaongezea mrundikano wa bajeti zao, alafu kingine hiyo mikopo haiwafikii walengwa.
Kivipi?
Ina maana mikopo haifikii walengwa, kama mikopo hiyo ya kiserikali waga inaishia juu, huku sisi watu wa chini inatubana sana, vikwazo vinakuwa vingi.
Hivyo mna mikopo ya kiserikali kwa ajili ya wajasiriamali na wafanyabiashara,
Haipo.
lakini haiwafikii ninyi.
Haiwafikii walengwa.
Aise, mmetazama huko wale wahusika kabisa. Naamini kuna wahusika wanaohusiana na hili swala. Mmesikia maoni ya mfanyabiashara hii kwamba kuna pesa nyingine za mikopo zinazotoka, inaonyesha kwamba zimetoka, lakini wafanyabiashara baadhi haziwafikii, si ndivyo?
Ndio.
Okay, sawa. Lakini sasa wewe unaonaje hiyo kukopa, yani kukopa inawasaidia kweli wafanyabiashara?
Vingine vinawasaidia, lakini kwa wengine asilimia kubwa wengi wafanya biashara wadogo wadogo wakiwasaidii. Kwa sababu kama sisi watu wa chini mikopo mingi tunayopata tunapata mikopo ile ya kausha damu. Kwa hiyo inaendelea kutuminya.
Hivi mikopo ya kausha damu unaweza ukanifafanulia kidogo? Mimi sijui.
Yaani mikopo ya kausha damu ni ile ambayo hivi vikampuni vya kawaida kawaida ambavyo vinatokea tu mtu ana hela zake anaamua kwa kukopesha watu kwa riba, alafu riba inakuwa kubwa.
Kopesha kwa riba.
Anakuwa anakubana yule mtu hali ya chini ambaye unaenda kukopa mkopo.
Sasa unawaambia nini kwa wale wanaohusiana na bodi za mikopo kwa ajili ya wafanyabiashara na wajasiriamali? Unao la kuambia?
Kikubwa cha kuambia kwamba waangalie tu, waangalie na wale walengwa ambao wanahitaji mkopo, wenye mahitaji ya mikopo. Ndio kikubwa hicho angalie.
Waangalie. Lakini pia kwa wafanyabiashara unaonaje, waendelee kukopa au waache tu kwa sababu watajipa pressure?
Kukopa ni muhimu kutokana na hali tulionayo hii, lazima mtu akope ili mradi apate kunyanyuka.
Wewe umewahi kukopa?
Bado.
Bado. Sababu unaogopa stress.
Naogopa stress, hususan hiyo mikopo inayotuzunguka kausha damu. Yeah.
Lakini ikitokea kama serikali imetoa pap fungu la wafanyabiashara na wajasiriamali unachukua.
Hata leo.
Hata sasa.
Yeah.
Sawa, wamekusikia wewe, endelea tu kutazama CMB Bright TV. Asante sana. Niongee tu na baba hapa. Habari babangu.
Safi za kwako.
Shikamoo.
Marahaba, mambo.
Ndio, sisi ni CMB Bright TV, sijui wewe tu unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Usi Ziadi Ali.
Usi.
Yeah.
Mahali hapo unajishughulisha na nini?
Mahali hapa najishughulisha na biashara ndogo ndogo.
Biashara ndogo ndogo.
Yeah.
Okay, sawa. Mr. Usi, tunazungumzia kwa habari ya mikopo. Hatujajua binafsi wewe kwa upande wako unaweza ukalisemea nini hili kwamba mikopo inawanufaisha ninyi wafanyabiashara na wajasiriamali au inawaongezea yani bajeti ya matumizi yenu ya kipesa?
Mikopo kwa upande wangu mimi nadhani kwamba hainitoi. Nahisi kwamba kama inaniongezea majanga.
Na kuongezea pressure.
Yeah. Kwa sababu mikopo inakuwa ina riba. Inapokuwa na riba ina maana ile riba hasa ukizingatia kwa upande wa sisi Waislamu ni kwamba haipo kisheria. Ukichukua mkopo wa riba ina maana kwamba umeenda kinyume na maadili. Yeah. Kwa hiyo ina maana ile riba baada kwamba faida nilikuwa nipate mimi mjasiri wa mali nampa yule ambaye kwamba ananikopesha. Kwa hiyo nikaona kwamba ananituma tu. Yeah? Ananituma nimfanyie kazi. Kwa upande wangu nahisi ipo hivyo.
Kwa hiyo binafsi wewe wala hauwezi kukopa.
Mimi kama mimi huwa sikopagi kwa kweli.
Kwa hiyo binafsi kwako sidhani kama ina manufaa.
Haina manufaa kwangu.
Sawa, huo ni mtazamo wake Mr. Usi. Asante sana. Nikutakia biashara njema. Mambo vipi?
Safi, vipi dada?
Kazi inaendelea?
Kazi inaendelea.
Unaitwa nani?
Naitwa Baraka Rashidi kutoka Mtwara.
Baraka Rashidi kutoka Mtwara. Umesafiri na usafiri gani mpaka umefika hapa?
Nimekuja kwa miguu tu.
Ai, Baraka sikuwa naye hapo, nimeshangaa ameshatokea Mtwara amefika hapa. Hawajambo huko Mtwara.
Hawajambo, nawasalimia sana.
Sawa, Mr. umesema Baraka, hapa unajishughulisha na nini?
Na hapa mimi nabeba beba mizigo hapa.
Unabeba mizigo. Sawa. Okay. Mikopo kwa wajasiriamali na wafanyabiashara, unahisi inawafanya kuongezeka kiuchumi au inawafanya kulimbikiza matumizi ya bajeti zao?
Ni akili yake tu mtu. Ni akili yake tu. Kama kwa mfano kama akichukua hela akitumia vizuri tunaona itamnufaisha kwa maisha yake baadaye.
Kwa hiyo manake umesimama ya kwamba ina manufaa.
Na manufaa.
Umewahi kukopa labda?
Sijawahi kukopa, tatizo sina namba za NIDA, ila ningekuwa na namba za NIDA ningekuwa nishakopa tayari.
Uko shakopa? Au kule wana utaratibu wao
Kule wana utaratibu wao.
hata kwa wafanyabiashara. Kuna ile mikopo ya vikundi kwa wafanyabiashara biashara nini, ndo kuna sheria kama hizo.
Zile mpaka uwe na kizimba, kwa ukiwa na kizimba ndo ukiandikisha jina, kwa ndo unaweza ukiingia pale unaweza ukaenda kukopa kule.
Mfano leo nikakupa shilingi 200,000, utaifanyia nini?
Mimi nitachukua biashara yote, nitachukua hata vitunguu nitamwaga hapa afu nitafanya biashara, nitajaribu
Hebu niambie biashara ambayo inaweza ikatumia mtaji mdogo kabisa, biashara ambayo inaweza ikatumia mtaji mdogo kabisa na ukainuka.
kama ilivyo kama karoti, pilipili, manyanya, ukiweka weka viungo viungo vyakula kwa mama ntilie wanaopika pika mantilie hivi, naweza nikainuka kimaisha.
Unainuka.
Kimaisha.
Kwa hiyo mpaka hapo unatamani ukiipata unapiga.
Lakini
Sasa okay, sawa. Unawaambia nini sasa vijana ambao wako kule majumbani wao hawataki kujishughulisha? Na kijana kama wewe umetokea tena, umetokea Mtwara. Umeona bana? Umesafiri kutoka huku na huko unajitafuta kiuchumi, si sawa? Lakini wao wamekaa tu nyumbani nini, wanataka wanasubiria waletewe, wakichoka wanakaba. Hivyo unawaambiaje hivi?
mimi naona so vizuri. Kwa hiyo kama saizi sababu saizi dunia inaenda mbele, kwa hiyo kama ilivyo saizi yani inabidi tuamke sana. Kwa hiyo vijana kama sisi tunategemea tupate familia baadaye. Kwa Kwa unavyosema kwamba tuingie mtaani kwenda kukabakaba na kwa sio vizuri. Kwa hiyo inabidi nitafute tafute nini, nikipata hata kijumba nikiweka pale, ili baadaye hata nikija kutafuta familia, nikipata familia tukakae pale tuendeleze maisha. Sababu sela saizi hamna kitu cha kusaidia saizi kusema kwamba tutapata kitu chochote, hamna la maana.
Uko kwenu Baraka, hakuna watu wanaokabakaba watu.
Kule wapo. Sasa mjini kidogo kule wapo.
Sawa, ni kushukuru sana kwa nafasi yako. Aya, asante.
Mikopo kama kausha damu inatuumiza. Lakini sasa ukienda benki, kwenda pale benki wanasumbua, hata kama ukienda na document zote bado wanasumbua kupata mkopo. Benki sio rafiki kwa wajasiriamali. Lakini kausha damu ukifika sasa hivi ukienda kuomba hapo hapo unapewa hela yako. Lakini benki tunapenda kwenda benki. Lakini tatizo benki masharti ndio magumu, hata ukitimiza masharti kukupa kwa urahisi sio rahisi.
Wewe umewahi kwenda kuomba mkopo benki wakakusumbua, wakakuzungusha? Walikuwa wanataka nini na nini?
Wanataka hati unawapelekea, lakini bado kukupa nakwambia bado hajakagua, bado haifanya nini, hauwezi kupata kwa urahisi. Mpaka sasa hivi bado sijaupata.
Unatoa hati kwa mkopo wa kuanzia shilingi ngapi? Kama ukitaka kukopa 200,000 unatoa hati. Au pesa aina yoyote, pesa kiasi chochote.
Wanakwambia pesa, anakwambia anakupa kuanzia milioni 1 wajasiriamali. Sasa hiyo hata ukiweka hati kupata mkopo wewe ni shida sana.
Lakini kama mikopo ingekuwa inatoka kiurahisi, maana yake inawasaidia kwa nyinyi wafanyabiashara.
Ingekuwa mkopo wa benki unatoka kirahisi, inafuu sana kwa wafanyabiashara. Lakini tunashindwa kutimiza masharti.
Hivi hawa kausha damu ndio wale wanaotoa kwa riba?
Wanatoa kwa riba shilingi 30,000, 30,000 mpaka 50,000. Ukichukua 100,000 unalipa shilingi 30,000. Kila siku unapeleka labda rejesho la shilingi 4,000 4,000, saa zingine 5,000 5,000. Lakini yenyewe ukiomba sasa hivi, hata nimekaa hapa nikienda kumwambia nataka mkopo, anakujazia fomu nachukua.
Sasa kwa sababu wewe changamoto yako umesema pia mikopo ya benki inasumbua hasa kwa wafanyabiashara, unalo la kusema nini kuambia kwa ajili ya kuwalegezea basi hao wafanyabiashara?
Hawa mimi nasema benki, wakurugenzi wa benki au wa nani, wahusika wa benki wangetuona sisi wajasiriamali angalau masokoni, kwa sababu wamekuja kutuhamasisha vizuri. Lakini sasa uwe uwezekano tunaenda kule tunakuta masharti yanakuwa magumu benki zote. Walikuja, lakini sasa ukienda kule unakuta hicho kuja kukiambia kuonyesha huku sio chenyewe, unakuta ugumu wa kupita kule. Ila kausha damu ukiitaka hata sasa hivi dakika hii, naambia mimi nataka mkopo, anakusainisha anakupa. Lakini inaumiza, inafilisi. Kausha damu inatufilisi.
Hivi unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mama Mwasi.
Mama Mwasi. Ombi lako limefika, naamini litashughulikiwa, litafanyiwa kazi na wahusika, kwa sababu naamini taifa letu pia linawategemea sana wafanyabiashara, si ndio mama?
Ndio.
Kwa hiyo mfano ikatokea neema ukapewa shilingi 200,000, unaweza ukaifanyia biashara gani tu?
Mimi sichukui.
Uchukue. Kama mtu ameamua kukupa, sio kukopa.
Anipe kukunipa. Akunipa nitasema asante. Sikatai.
Ila hauwezi kufanyia biashara aina yoyote.
Naiongezea kwenye mtaji wangu. Lakini kwa mfano kwa mtu anayenikopesha aanze milioni 1 kuendelea, kwa sababu gunia moja labda la tangawizi linauzwa 300,000, gunia moja la pilipili linauzwa 150,000, na gunia la vitunguu linauzwa 250,000. Sasa je, milioni 1 ipo? Simeisha. Sasa utanipa na hela ndogo, mimi itanisaidia nini?
Sawa. Sasa na nili langu na jambo langu la mwisho tu ni kwamba unawaambia nini wamama, kwa sababu niko na wewe mama, ambao wapo nyumbani labda wameshakata tamaa, labda wamechoka kujishughulisha kwa sababu ya hapa na pale, changamoto za hapa na pale, lakini tunaona kwamba wamama sasa hivi ndio ambao ni yani ndio wamekuwa ni nguzo, wameinuka sana kwa habari ya kujituma na kujituma katika nyanja tofauti tofauti.
Kwanza nawapongeza sana akina mama wote dunia nzima na Tanzania nzima, kwa sababu wenyewe ndio watunza familia. Sawa. Na hii kausha damu, wakina mama mitaani hawana kitanda, hawana godoro, hawana sufuria, wanalala chini. Kausha damu imeshawakausha. Wito kwa serikali itusaidie akina mama, si tuingie benki tukope mikopo ya bei rahisi, itusaidie, sio mikopo kausha damu inawaua akina mama.
Wakina mama hawana vitanda, hawana. Waishauza vyote kwa sababu ya kausha damu.
Sawa, mi mama nimemuelewa. Nimekuelewa sana na nikushukuru sana.
Mimi kwa kuangalia kwangu nimeona mikopo watu wengi wanainuka kutokana na mkopo.
Wewe umewahi kukopa?
Mimi sije kukopa, ile naona wanaokopa inakuwa wanainuka kibiashara.
Ila ikitokea fursa unaweza kukopa.
Naweza kukopa.
Sasa kwa nini mpaka sasa hivi hujakopa?
Kwa sababu naona bado tu mambo yangu hayajakaa sawa ndo.
Au unajitosheleza?
Lakini ndio najitosheleza. Kwa muda huu ndio najitosheleza.
Kwa sasa unajitosheleza. Lakini ukipata fursa?
Ila nikipata fursa naweza nikakopa.
Sawa. Unawaambia nini sasa? Kuna wale watu ambao wanaogopa, wafanyabiashara wapo, wajasiriamali, lakini wanakuwa wanaogopa kujiingiza huko kwenye mikopo wakihofia labda pressure za hapa na pale, kudaiwa nini. Kwa hiyo unakuta wanapambana wao kama wao, hawategemei mikopo. Labda unalo la kuambia?
Labda mi niwaambie tu kwamba mkopo si kitu ambacho kwa labda kinatisha, kwa sababu unaona watu wengi waliokopa ndo wanainuka kimaisha kupitia huo mkopo. Kwa hiyo si jambo la kuogopa.
Kwa hiyo wakati mwingine tu wajiongeze.
Wakati mwingine ajiongeze.
Asante sana.
Okay, poa.
Haya, poa. Asante, naomba niongee na baba. Shikamoo baba.
Marhaba pia.
Salama, habari ya kazi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri.
Ndio.
Mimi
Okay, sijui unaitwa nani?
naitwa Abu Jafari Rusumo, kwa jina lingine Zungu.
Mr. Zungu. Mimi nikupe tu Mr. Zungu. Imekufanana kweli.
Kweli eh?
Sawa. Mahali hapa unajishughulisha na nini?
Mimi biashara zangu hizo hapo kama unavyoziona hapo, bamia, nyachungu, malimao, pilipili kama hizo unazoziona hapa, nani, karoti.
Okay, sawa baba, wewe umewahi kukopa?
Mimi sijawahi kukopa.
Hujawahi kukopa. Na wala hutaki.
Ah, hapana, sitaki mkopo.
Wala hutaki. Sasa mimi nataka nikuulize hili swali. Mikopo inawasaidia hawa wafanyabiashara au wajasiriamali inawasaidia kuinuka kiuchumi au inawaongezea tu milundikano ya matumizi ya fedha zao?
Unajua kila mtu na mtazamo wake. Kuna wengine anasema anapochukua mkopo inamkwamua kimapato yake. Na kuna mwingine hataki kuchukua mkopo kutokana anajua, anaona kama anajiendeleza kimapato yeye mwenyewe. Na kuna mwingine anaona bila kuchukua mkopo haliziki na biashara yake.
Wewe unafikiri sababu kama mbili ambazo zinaweza zikakufanya wewe usikope mkopo, sababu ambazo yani zinakufanya wewe usiweze kutamani kabisa kukopa, ni sababu zipi?
Hapana, naona kwanza mlolongo kwanza wa kusema kukopa kuna changamoto. Unaweza ukaichukua ile hela, ukishaichukua ile hela, maana hela unapokuwa umeishika mkononi, matumizi yanaongezeka. Baadaye kusema ujaze biashara, unaanza matumizi mengine. Alafu baadaye sasa wakati unapoanza marejesho, mimi naona kama kwangu ni mtihani. Ila kuna mwingine sasa, kila mtu anavyojipangilia. Kuna mwingine anapochukua mkopo anataka kujiongeza kinani kibiashara. Sasa unaweza kusema ujiongeze kibiashara vile vile ukaanguka au ukaendelea. Kila mtu na mtazamo wake.
Kwa maana yake kwa mtazamo wako sasa unamaanisha kwamba ukikopa maana yake kuna kupata kupotea hapo. Unaweza ukapata lakini pia unaweza ukakosa. Mr. Zungu, una mama nyumbani?
Mimi mama nina.
Vipi mama akajiingiza kwenye hiyo mikopo?
Mama hajajiingiza.
Kwa sababu wewe hutaki.
Mama kwa sababu mimi sitaki, yeye hajajiingiza kwenye mkopo wa aina yoyote.
Kwa sasa unawaambiaje watu ambao labda wao wanapenda kutegemea hiyo mikopo labda kwa mitazamo yao?
Yaani kila mtu na mtazamo wake, kama ninavyokuambia, kila mtu na mtazamo wake. Mimi mtazamo wangu ni huo. Lakini sasa kuna mwingine bila kufanya hivyo anaona hatosonga mbele. Sasa kila mtu na mtazamo wake.
Mpenzi mtazamaji, huo ni mtazamo wa Mr. Zungu kutoka hapa Mbagala rangi tatu. Sijui tu wewe unayeendelea kututazama unasema nini? Endelea kudondosha komenti yako hapo nasi tutaipitia hapo baadaye. Nikushukuru sana mzee wangu, asante kwa ushirikiano. Sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Juma.
Unaitwa Juma. Mahali hapa unajishughulisha na biashara gani?
Vitunguu na viungo kama hivyo yani.
Kama hivi. Una muda gani tangu umeanza hii biashara?
Na kipindi kirefu yani, takriban miaka 20 naona.
Kama miaka 20. Je, umewahi kukopa?
Kukopa ni kawaida kwa binadamu tu. Nishawahi.
Sawa. Sasa kwa mtazamo wako wewe unahisi mikopo inawainua wafanyabiashara na wajasiriamali kiuchumi au inawaongezea tu pressure fulani hivi?
Muda mwingine inaweza kuotea watu pressure na muda mwingine inaweza kuongezea watu kipato na kuendeleza jinsi maisha yao.
Unafikiri ni muhimu kukopa kwa mfanyabiashara?
Ni muhimu kwa sababu mtu mwingine kama hivi hali ngumu, haelewi biashara, lazima aweze akakopa akaongeza kipato chake kingine na maisha yanaenda tu.
Maanake kumbe mikopo pia inaweza inatusaidia kukava baadhi ya mapengo.
Ndo kama hivyo yani.
Okay. Sasa unawaambia nini wafanyabiashara ambao labda wao misingi yao inalegalega lakini wanaogopa kukopa wakihofia labda pressure za hapa na pale, kudaiwa marejesho, unawaambia nini?
Huyu mtu kudaiwa kwa marejesho ni jambo la kawaida tu. Tunaomba wawezele kukopa ili kuendesha biashara zao jinsi mazingira yanavyoenda na yeye kukuza biashara zao na familia zao.
Asante sana. Nakushukuru.
Kwa upande wangu mi pressure.
Ni pressure tu.
Pressure sana kwa upande wangu.
Kwa hiyo hujai kukopa kabisa?
Sijawahi kukopa.
Na hutaki hata ikitokea fursa?
Hapana, naogopa.
Unaogopa? Kwa nini unaogopa? Kwani umewahi kuona, umewahi kukutana tukio gani au umewahi kushuhudia tukio gani kwa habari ya kukopa?
Kukopa ishanitokea mimi kwanza. Nilishai kukopa alafu baadaye ika matatizo kwa upande wangu. Ndio maana sasa hivi sitaki kukopa.
Ikaleta shida.
Yeah.
Kwa sasa hivi ni pesa yako mwenyewe, iki drop ni ya kwako mwenyewe.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Asante. Habari baba?
Habari mzuri, habari za kwako?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Salama, pole na hali.
Pole na kazi, safi tu.
Ni safi. Sijui unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Mr. Abdalla Mbamba.
Mr. Abdalla.
Abdalla Mbamba maarufu.
Okay, hapa unajishughulisha na biashara ya
Hapa najishughulisha biashara kama unavyoziona, ndimu hapa, tangawizi na vitunguu saumu.
tangawizi. Sawa. Sasa baba, hii nikuulize swali la kichokozi. Hivi mikopo kwa wajasiriamali na wafanyabiashara inawafanya kuinuka kiuchumi au inawaongezea tu msongamano wa bajeti ya matumizi ya pesa zao?
Hebu nirudia tena.
Mikopo inawafanya wafanyabiashara na wajasiriamali kuinuka kiuchumi au inawafanya tu kuwa na pressure labda za hapa na pale?
Kwa sababu mfanyabiashara ni mfanyabiashara mkubwa. Mjasiriamali mfanyabiashara mdogo. Kwa hiyo unaweza kukopeshwa kwa ina kukosti kidogo kwa sababu kutokana na riba zao sometime. Kwa hiyo haikunifurahishi sana, unakuwa na pressure tu.
Kwani hivi riba inakuwaje? Hiyo yani mfumo wa riba huwa unakuwaje kwaje?
Riba sina, unaweza ukachukua labda 200,000 ukarudisha 250,000, kwa utakuwa umepata nini? Si utakuwa bado unafanya biashara kwa roho juu?
Maana yake haiko sawa.
Haiko sawa.
Kweli? Wewe hujai kukopa?
Mimi bado sijakopa.
Na wala hata utegemei.
Sitegemei kabisa, naogopa matatizo kama haya.
Ikitokea fursa sasa wakapewa fungu lao wafanyabiashara wagawe mikopo, manake wewe utajitoa
Kama itakuwa ina riba nafuu naweza nikachukua kama ina maslahi kwangu.
kama ina maslahi. Okay, kwa hiyo sasa unawaambia nini watazamaji wa CMB Bright TV kuhusiana na hilo?
Hiyo naambia kama itakuja mikopo ambayo ya bei nafuu, riba nafuu, wachukue tu.
Wachukue tu.
Sio na wasiwasi.
Nikushukuru sana babangu. Asante.
Kwanza mikopo hatupati. Mfano juzi hapa CRDB wametuambia wanatupa mikopo. Tukajaza fomu na kila kitu, baadaye wakageuka. Kwa hiyo inakuwa mikopo ni changamoto, tunaahidiwa lakini hatupewi. Kwa hiyo tunatumia tu sisi wenyewe mbinu zetu zingine kuweza kupata mizigo, labda kufanya biashara na wakulima basi.
Na mlijaribu kufuatilia baada ya dokumenti zenu kwenda kufika huko, labda mkakutana na nini, labda au hakuna aliyeweza kwenda kufuatilia?
Hakuna aliweza kufuatilia. Sisi katika kufuatilia tulikuwa tunawasiliana na viongozi wa soko. Viongozi wa soko wamejitahidi, lakini viongozi wa wale wafanyakazi wa benki hawaeleweki.
Wana kona kona.
Wanakuwa wajanja wajanja, mara hivi mara hivi, kwa hiyo majibu sahihi hawatoi.
Okay, lakini wewe unaonaje kwamba mikopo inawasaidia wafanyabiashara?
Kama ingetoka inatusaidia.
Kama ikitoka inawasaidia.
Inatusaidia.
Lakini kwa sababu haitoki.
Haitusaidii. Ila kama ingetoka inatusaidia kwa sababu mkopo, mfano wewe mtaji wako ni 200,000, unapewa mkopo milioni 2, utashindwa kufanya kazi?
Unafanya.
Unafanya, si lazima faida utaiona. Na utarejesha kama kawaida. Lakini mikopo haitoki, tunadanganywa tu.
Sasa unawaambia nini hawa wanaohusiana na hizo bodi za mikopo, lakini mikopo yenyewe haitoki, wanahamasisha wananchi kwamba kuna mikopo ya wafanyabiashara na mikopo haitoki?
Au wewe unahisi changamoto inaweza kuwa nini? Baada ya kusema changamoto, uambie neno lako la.
Labda neno langu la mwisho ni naomba nitoe tu wito kwenye serikali. Serikali inapokuwa imetoa tenda kama hizo, ijaribu kufuatilia. Isiwaachie tu wafanyakazi wa benki. Nadhani hiyo itatusaidia sisi wafanyabiashara.
Okay. Asante sana. Baba, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel William.
Emmanuel.
Ndiyo.
Nafikiri umesikia mada yetu.
Nimeelewa.
Karibu.
Asante. Lakini mikopo mingine pamoja na hayo inaweza ikawa na riba kubwa vile vile, ikawa ni changamoto kwa mfanyabiashara. Hilo
Kwa ndio maana watu wanaogopa kukopa.
kuna watu wengine wanaogopa kukopa kwa sababu riba zinakuwa ni kubwa kwa mfanyabiashara, kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo.
Hivi wale ambao wanalipa kwa riba ni wafanya, niliwahi sikia kwamba kuna ile mikopo ya wafanyabiashara wanaenda kwa vikundi. Na nyewe mnakuwaga na wale wanaenda kwa vikundi wanakuwaga wanapewa kwa riba.
Ndio. Wanapewa kwa riba.
Na yani huo mkopo ili upate waga wanataka nini na nini labda.
Wanataka vielelezo, kitambulisho cha NIDA.
Kwa hiyo watu wanaona kama ni usumbufu kutokana pia na riba zao zinakuwa ni kubwa, watu wanaona bora tu waendelee kuwaso wao wenyewe.
Na maisha yao mengine.
Kwa fikra yako tu unaona kwamba hiyo mikopo inawasaidia au haiwasaidii? Mfano wakiipata
Ukipata inaweza kukusaidia.
inaweza.
Inaweza kukusaidia ili mradi tusiwe na riba kubwa. Kwa sababu kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo wa sokoni, ukisha niwekea mimi riba kubwa, mfano umenipa labda milioni 3, ukaniambia labda niwe narejesha kwa wiki, tayari mimi mlishanifunga, ulishaniwekea uzito fulani. Lakini kama nanipa hata kwa mwezi kidogo inakuwa ni afadhali.
Sasa unao la kuambia nini wale wanaojishughulisha na mashirika ya kiserikali na mashirika binafsi yanayohusiana na habari ya kutoa mikopo kwa wafanyabiashara, unawaambia nini?
Mimi nawaambia mikopo ndiyo watupe mikopo, lakini riba zisiwe kubwa kupitia mikopo hiyo, na vile vile wasio wanatupa muda mfupi wa kurejesha ile mikopo. Kwa sababu kama mnaniambia kwamba nirejeshe ndani ya wiki, mfano mmenipa labda milioni 2, unakuja unaigawanya kwamba kila wiki niwe narejesha 100,000, tayari mimi nilishaniweka kwenye mazingira magumu mimi mfanyabiashara mdogo mdogo. Lakini kama nanipa kwa mwezi kidogo inakuwa kuna unafuu fulani ambao mimi nakuwa umenipa mimi mfanyabiashara mdogo mdogo.
Sawa.
Inakuwa ni changamoto kama unaniambia nilipe kwa wiki badala ya kulipa kwa mwezi.
Na okay, sawa. Nitaka nikuulize swali la ngoja nikuache. Sawa?
Niulize.
Okay, sawa. Kwa hiyo wewe unafikiri, yani unafikiri ni kwa nini? Ni kwa nini kama alivyotokea kusema yule mdau wa kwanza kwamba ni kwa nini nyie mnawekewa riba kubwa, au hizo, nataka kuuliza kwamba kwani hizo riba zinapokuwa kubwa inategemea na kiwango cha ile pesa mliochukua au inategemea, yani ni riba ambayo ipo katika formula kamili? Yani mfano kama ni 10,000 labda riba yake ni shilingi 20,000. Yani riba inakuwa ile ile au waga riba zinabadilika badilika?
Riba zinabadilika na kiwango ulichokichukua wewe.
Waga zinapanda. Okay.
Riba zinabadilika kulingana na kiwango nilichokichukua mimi.
Kwa hiyo hata ile mikopo ya vikundi pia bado ina changamoto.
Ina changamoto kubwa sana. Mfano kama ile wanaita kausha damu, ina changamoto kubwa sana kwa sisi wafanyabiashara.
Sawa, nikushukuru sana. Asante. Swadakta, kila chenye mwanzo huwa hakikosi kuwa na mwisho, na hapa ndipo tumefika mwisho wa kipindi chetu kizuri kabisa, kipindi cha Kona za Kitaa. Na siku ya leo tulikuwa maeneo ya Mbagala, Mbagala rangi tatu, tulikuwa maeneo ya soko jipya, lakini pia tulikuwa na mada inasema kwamba je, mikopo inawasaidia wafanyabiashara na wajasiriamali kuinuka kiuchumi au inawaongezea stress za hapa na pale? Lakini wewe umepata kusikia maoni yao kila mmoja kwa jinsi ambavyo anaona yeye, lakini pia wapo watu wachache ambao wameomba serikali na zile bodi na zile taasisi binafsi na za kiserikali zinazotoa mikopo, unaomba hiyo mikopo kupunguziwa riba, kama jinsi ambavyo umeweza kusikia mama yetu amesema riba zinakuwa ni nyingi sana. Lakini pia kuna ile mikopo ya benki Na mama amesema ya kwamba mikopo ya benki kunakuwa kuna usumbufu mwingi wa jinsi ya kupatikana hiyo mikopo. Basi tunaomba serikali kwa niaba yao ya kwamba basi serikali iwatazame hao wajasiriamali na wafanyabiashara kwa ajili ya kukuza uchumi wa taifa letu. Endelea tu kutazama CMB Bright TV kwa ajili ya vipindi vinavyoendelea. Mimi ni Simba Jike, tukutane tena siku nyingine. Bye bye.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.